Nina watoto wangu ambao kuwa nimeanza kusomesha miaka yote hiyo, lakini ikifika wakati wa basari inatakikana vitambulisho cha baba. Ikiwa kitambulisho cha baba hakuna, na hiyo mtoto wangu anakosa basari. Kwa vile watoto wangu wanabakia, kwa sababu mimi mwenyewe sikusoma, nimekosa kusoma, na watoto wangu pia wamekosa kusoma. Kwa vile imekuwa sote tumekuwa gora moja kwa kukosa nini? Uraia.
Hata pengine nilikuwa na kikundi na wenzangu nataka kuweka pesa akaunti, viko hata vikundi vya watu fulani tu hivi, watu kidogo sana, tuweke pesa kwenye akaunti. Mimi ninashindwa, hata familia yangu ninashindwa kuidhibiti kimasomo, kimaendeleo, kulingana na kwamba siwezi kupata, uchumi wangu ni hahehohe, nifanye biashara pale samaki pale mahamri, niweke sehemu, haiwezi kukaa kuiweka sehemu mpaka ikafikia kiwango cha mtoto kumsomesha.
Hata tukiwa kwa huu mchakato hatujui vizuri tuwaelekeze wapi watu ambao hawana uraia, sababu hawana mahali pa kwenda. Bunge za kaunti, haswa bunge ya Kiambu, Kwale na hapa na Kilifi zishafanya mswada wao wa bunge na wanasema hawa ni majirani zetu, tunawajua. Wanafanya kaunti zetu zibaki nyuma sababu hawana vitambulisho.